Sura yake ya 3 mstari wa 22 hadi 23, tutaruka tutasoma 41. Maombolezo. Kutoka Zaburi, Yeremia, Maombolezo hapo utapata. Kitabu cha Maombolezo 3:22 hadi 23, alafu tutaangalia pale 3:22. Nimepata. Kimejificha kidogo. Inasema hivi: ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni huruma za Bwana kwamba hatufanyaje? Pamoja na magumu, pamoja na changamoto, pamoja na mateso, lakini huruma za Bwana zimetuweka mpaka leo hatujaangamia na hatutoangamia. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna watu walifurahia uangamie. Kuna watu walifurahia watoto wako waangamie, biashara yako iharibike, shamba lako lisitoe mazao, wewe usifanikiwe. Lakini Mungu alikuwa na waza tofauti na wao wanavyowaza. Mungu alikuwa ametenda tofauti na wao walivyokuwa wanataka yatokee. Ni huruma zake yeye. Na leo Mungu atakuhurumia. Na leo Bwana atakuhurumia tena. Hatuangamii. Kwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Yaani wakati wanaona watu wewe umefika mwisho, wakati wanaona kwamba wewe ndio hakuna, habari yako imeisha, yeye Mungu anakuwa mpya. Ni mpya kila siku, ni mpya kila siku, na huruma zake na rehema zake hazikomi. Leo Bwana akasimame na maisha yako. Leo Bwana akasimame na nyumba yako. Leo Bwana akasimame na afya yako. Haleluya, watu wa kanisa. Mungu ni wa huruma. Watu wanaweza kukukataa, jamii ikakuona mbaya wakati wa mateso yako, wakati wa tabu yako, wakati wa shida yako, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu kwenye maisha yako. Yale yote uliokuwa unasema mbona Mungu hili unitendee, leo akakutendee. Leo akaonekane, kwa sababu yeye ni mwema na ana huruma. Haleluya. Na ikumbukwe na ifahamike, kanisani sio mahakamani. Kanisani ni mahali ambapo mtu akija, Mungu anatakiwa ameshamhurumia, anatakiwa amuone Mungu wake, amuone baba yake, amuone Mwokozi wake. Hapo ndipo zima na lengo la Mungu la kanisa alipoliweka. Leo Yesu akayahurumia maisha yako. Haleluya, watu wa kanisa. Kwa hiyo ifahamike kwamba ni wa huruma, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Unajua wachawi wanataka uangamie, usifike kuna yale malengo la kusudi la Mungu. Waganga, wachawi, shetani anataka uangamie, lakini nakwambia huruma za Mungu zimekusimamisha mpaka leo, na utaendelea kustawi na kushinda, kwa sababu Mungu atakutazama kuanzia leo kwa namna ya tofauti. Kwa namna